Kina cha taarifa hiyo, lakini kwa sasa tukisonga mbele ni kwamba huku visa vingi vya Wakenya kutapeliwa vipande vya ardhi vikizidi kuongezeka, wadau kwenye sekta hiyo wanawalaumu Wakenya kwa kudai kuwa wameshindwa kufanya uchunguzi kuhusu uhalali wa mashamba yenyewe. Haya yanajiri huku ripoti zikisema kuwa baadhi ya Wakenya kupitia kampuni za kuuza ardhi wametapeliwa hela zao. Wataalam kwenye sekta hiyo wanasema kuwa mchakato wa ununuzi huchukua kati ya mwezi mmoja na siku 90. Mkurugenzi wa kampuni ya Olive Lands Limited Peter Gitau anasema wanunuzi wanastahili kujifahamisha na utaratibu wa kununua ardhi.
If this is an agent that is selling the land on behalf, they must show you the document. Let them show you or produce the document of authority to sell. The argument they have with the real owner or the vendor of the land, the details of the seller must tally with all these documents they have on the title. And why do people maybe fall into this trap of fraudulent sellers? The reason is they fail to do the DD, the due diligence. Do a search of that. And all of this, the cost of a search is just 500 shillings. The cost of buying a RIM is just 500 shillings. You can imagine the small, small things that people ignore, which are very important.
Kwingineko, viongozi kutoka nyanda za chini za kaunti ya Embu wanashikilia kuwa maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini na Kusini yametengwa kwenye ugavi wa bajeti kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti. Kiongozi wa wachache Ngari Mbaka amefichua hayo katika mkutano na gavana Bi Cecily Mbarire aliposema kuwa mgao wanaotengewa sio sahihi. Aidha, Mbaka ameonya uongozi dhidi ya kubagua watu kwa misingi ya jinsia ama jinsi walivyopiga kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Hata hivyo, gavana Mbarire amepuuzilia mbali madai hayo.
Our guests, ladies and standing order number 15(1) of the County Assembly.
There was misinformation that the money was skewed towards certain areas. In fact, the concern was that Mbeere North, Mbeere South did not get money like other parts. But the mistake that was made is that even projects that were beneficial to the entire county and therefore happened to have been physically located at the county headquarters, the whoever was analyzing decided those projects only benefit certain parts of the county.
In terms of consideration, tumeona ya kwamba kuna ameweka budget, lakini tukiangalia vizuri tunaona kwamba ni kama kuna mapendeleo ama kuna pale hajafanya balance vizuri ikija upande wa sababu tukiangalia na appreciating that we represent regions and we come from some communities. Na kama mimi nikiwa kiongozi nimetoka upande wa Mbeere na sana sana Mbeere South, hii ni Mafuria, tumeona ni kama hiyo balance haijaingiana vizuri.
The next budget, let it be all the 20 ones to find benefiting. I know the governor, she wants to make sure that she be felt across the country. And it's my wish that people will agree that when you develop all the sectors and all the areas of this county, the governor, she entered to the book of records because people are saying that she's the hope.
Ziara ya Rais William Ruto inaingia siku ya pili katika eneo la Nyanza huku akizuru Siaya. Rais amekaribishwa na viongozi wa eneo hilo ambalo ni ngome ya upinzani. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa sasa. Tupate taarifa kuhusiana na iliyoibuka mapema leo.
Projects that you have brought, the affordable housing in Homa Bay, the fish plant that is in pipeline, the ongoing ports project, and the cotton that is in pipeline. We want to thank you. That is great news to our people, and our people are so glad, and our people are extremely joyful and waiting. We have a lot of industries, innumerable industries, and many of them are stalled. And we are sure, we want to believe that our dear President William Samoei Ruto, you are aware of all this.
You pass these places when you're going home to Sugoi. We request that your government, in this period, this term of your government, that our sugar industries to be revived, our cotton industries to be revived. Let it not remain a story.
Iwe MCA, Deputy Governor, Governor yenyewe, MPs, kujeni pamoja na askofu yote tukaribisha rais wetu mpendwa. Tukua kitu kimoja, tufanye kazi kama watoto wa Mungu, kama watoto wa Kenya. Kenya ni kubwa kushinda sisi. Mmoja ndio nguvu. Bila umoja hakuna kitu ambao unaweza kuendelea hapa katika nchi yetu tupende tukufu. Lazima tukae kitu kimoja, tufanye kazi pamoja.
Huku kamati za hazina ya CDF katika baadhi ya maeneo bunge zikikamilisha shughuli ya kukusanya maoni ya umma kuhusiana na miradi ambayo inapaswa kufadhiliwa na mpango wa NGCDF, miradi ya usalama imekuwa kipaumbele kwa idadi kubwa ya wakazi, ikifuatwa na elimu, kisha ufadhili wa masomo na ukarabati wa madarasa. Vikao hivyo vimekuwa vikifanyika baada ya Wizara ya Fedha kutoa kitita cha shilingi bilioni 44.3 kwa hazina hiyo.
One of the things that came up very, very prominently in our meetings is education. And of course, our priority this year will be the implementation of the junior secondary school. So a substantial part of our effort is going to go towards renovating our classrooms, establishing our laboratories, and even establishing our kitchen and dining facilities for our junior secondary school students across all our 47 primary schools. We are still expecting for the ministerial task force that is going round to assess our schools to be able to give us those requirements, and then we are going to move in and basically start supporting the implementation to ensure that we have a smooth transition to junior secondary school.
Naam, na vijana humu nchini sasa wametakiwa kuwa wakiwatembelea wazazi wao na haswa kutafuta baraka. Wito huu umetolewa na kikundi kimoja kinachojiita Parenta kutoka kaunti ya Kajiado na kimezindua wazo la kuwatembelea wazazi na kupokea baraka. Makabila mengine pia yamejiunga na kundi hili na wamekuwa wakienda boma baada ya boma, wakiongozwa na John Ndore ambaye ndiye mwenyekiti. Amedokeza kwamba wamechukua hatua hiyo baada ya kubainika kwamba vijana wengi wamekosa baraka, haswa kuchangia mambo mengi mabaya waliyosema hawa ama waliyasema haya wakati walipokuwa wamempeleka Charles Mbugua kwenda kutafuta baraka kwa wazazi wake katika eneo la Njabini, kaunti ya Nyandarua.
Gĩa kũmanyitĩra na kũgĩa na mĩri na mĩthingi mĩrũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrogathwo.
Tulijikusanya kwa sababu vile tuliona dunia ambayo tunaishi, watu wengi wamesahau wazazi, sana sana wazazi ambao wamewapa wake zao, wanachukua binti wao, wanaenda wakaa na hawa siku nyingi, wengine hata wanakufa, wanadaiwa kama hawajatoa mahari. Kwa hivyo sisi tulipoona mambo hayo sio mazuri, tukajikusanya, tukaweza kukuja watu ambayo wako na mawazo sawa, ili kuwakumbuka wazazi, tuwapelekee kitu ama mahari wakiwa hai waweze kutubariki. Ndiposa siku ya leo tuliweza kuja katika kijiji hiki kuleta mmoja wetu akatafuta hizo baraka za wazazi, sababu tunajua baraka hupatikana kwa wazazi.
Tungependa sana vijana wajifunze, sana sana wale vijana ambao hawaoni maana ya wazee, wanaona kana kwamba wazazi wao wamezeeka, sio wa maana tena. Hakuna njia ingine ya kijana kupata baraka isipokuwa kupitia kwa mzazi, kwa sababu hii ni amri ya Mungu.
Kwa hivyo hili jambo ambalo bwanangu ambaye ndiye Francis Kamau ametenda, mimi kwangu ni la dhamana sana. Na ningependa sasa kumshukuru ni kwa sababu ya hii hatua ambayo ni ya kipekee ameweza kuchukua ili kukuja kutembelea wazazi wangu.
Wewe ambaye umekaa miaka 20, miaka 25 ama 30, hujawahi enda hata kujua boma ya bibi yako ama boma ya bibi ya mzazi wako, unakosea sana.
Naam, na maswali mengi yasiyo na majibu yanaendelea kuibuka kuhusiana na kifo cha Joseph Gathongo aliyekuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Muhoya eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri. Wenyeji walishangazwa na baadhi ya vitu vilivyopatikana nyumbani kwake, yakiwemo maandishi na michoro ya lugha isiyosomeka kwa urahisi. Hata hivyo, polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini kiini cha kifo cha mwalimu huyo ambaye maiti yake ilipatikana imezikwa kwenye kaburi ndani ya nyumba yake. Clement Masombo ana taarifa hiyo.
Kifo cha Joseph Gathongo, mwalimu wa shule ya upili ya Muhoya iliyo eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, kimezidi kuacha wengi vinywa wazi, hasa kutokana na mazingira ya kutatanisha yanayozingira kifo chake. Maiti yake ikipatikana imezikwa ndani ya nyumba alimoishi. Gathongo ameishi katika nyumba hii yenye vyumba viwili kwa zaidi ya miaka 19. Wakati huo wote hangeruhusu mtu kuingia nyumbani mwake. Wageni wake inasemekana aliwakutania mlangoni. Ndani ya nyumba yake, Gathongo alikuwa amejenga sanduku kwa kutumia mawe na saruji na kulisitiri kwa mbao kando kando.
I think there is maybe some teachings where watoto wanapata and I'm not sure, but maybe hiyo makaratasi tumeona huko sijui ni lugha gani, and I think maybe it's a cult. I'm not sure, but ni ile tu hiyo signs za kwanza.
Lakini kilichowastajabisha wengi pia ni aina mbalimbali za michoro na maandishi yaliyokuwa ukutani, maandishi yenyewe yakiwa kwa lugha isiyosomeka kwa urahisi.
Arĩaga ngũyũ agatua ngumo. Maybe hiyo imenitisha kwa sababu ngũyũ is not the mugumo. They are two different things. Yeah. Ngũyũ is ni tunda ya plant na iko kwa Bible ile mukuyu, and mugumo is the fig tree. So haiwezi kuwa hiyo ndio nashindwa alikuwa anamaanisha nini.
Hata hivyo, wadadisi wanasema maandishi hayo yanahusishwa na dini fulani kutoka taifa la Misri, japo polisi wanaendeleza uchunguzi wao kutegua kitendawili kinachozingira kifo cha Gathongo.
Hizo hatuwezi elewa ile lugha imeandikwa, hatuwezi jua kwa vile ni kama lugha Egyptian. Ni until tupate specialist ile anaweza jua ni kitu gani ilikuwa imeandikwa. Sisi hatuwezi jua ni kitu gani alikuwa ameandika kwa sasa.
Afisa mkuu wa polisi wa Tetu, Philip Mwania, amesema kuwa chembechembe za kemikali zilizopatikana nyumbani mwa mwalimu huyo zimepelekwa kwenye maabara ya serikali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi, huku ripoti kuhusu upasuaji wa maiti yake ambao utafanyika wiki ijayo kubaini kilichosababisha kifo chake pia ikisubiriwa.
Piko chemicals tumechukua, tumepeleka kwa government chemistry ndio tujue exact ni chemicals gani alikunywa ndio akufe. Meanwhile tunaitreat kama suicide, tungengojea ripoti kutoka kwa government chemistry na postmortem.
Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba familia moja kutoka eneo la Gatong'ora, eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, inakabiliwa na masaibu chungu nzima baada ya mwana wao kuzaliwa na ulemavu. Sio tu ulemavu, ila mwana huyo hana mahala pa kwenda haja kubwa, hatua ambayo imewalazimu madaktari kumfanyia upasuaji na kumwekea mrija. Mamake anasema kuwa mwanawe hupata shida wakati wa kujisaidia na haswa baada ya kula, huku akiwataka wahisani kumsaidia ili apate matibabu yanayofaa. Daktari wake Boniface Okello amedokeza kwamba tatizo hilo linahitaji upasuaji ambao utagharimu shilingi milioni 1.
Niko na mtoto ako na shida ya mwili, alizaliwa bila njia ya choo, akazaliwa na shida ya moyo, akazaliwa na shida ya figo, figo zake zimeshikana hivi, na ako na shida ya spinal cord. Spinal cord yake hapa karibu na kiuno iko na mfupa inakaa hivi, na hiyo spinal cord inatakikana operation. Pia ako na shida ya mapua, ako na growth kwa mapua zote mbili. Kwa hiyo kaupepo kidogo ikikuja anashindikana kupumua, anatakikana operation.
Wakati nilipata Mama Miriam, nilimpata akiwa na shida mingi sana. Nimekuwa nikijali na yeye na Miriam. Wakati hana chakula, saa zingine huwa namsaidia. Na huyu mtoto Miriam ako na shida mingi sana. Tunaomba tu wafadhili Wamsaidie ili aende hospitalini atibiwe.
Naam, na makali ya kiangazi yanazidi kuacha makovu kwa wenyeji huku mamia wakikabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Turkana. Idadi kubwa ya wanaoathiriwa ni watoto na wakongwe. Wanaposubiri msaada wa serikali, mashirika ya kibinafsi yamejitokeza kujaribu kuliziba pengo hilo, kama anavyoarifu Mike Ekutan anayetuchorea taswira kamili kuhusu kiangazi na njaa katika kaunti hiyo kubwa.
Tumesafiri kilomita kadhaa kutoka mji wa Lodwar hadi katika kijiji hiki cha Kakwanyang, kaunti ndogo ya Turkana ya Kati. Tunapatana na mzee huyu mwenye umri wa miaka takriban 72 na kipenzi chake cha roho Alice Lotianga, ambaye anaonekana akimsaidia mzee mwenyewe. Njaa imemfanya kushindwa hata kuamka, ila kwa msaada wa mkewe ananyanyuliwa na kutembea akiwa ameshikiliwa asianguke. Mkewe anampikia ugali mkavu akitumia unga aliyoletewa na mhisani. Mama huyu anategemea kushona fagio hizi ili kujikimu kimaisha.
Hapa tunakabiliana na matatizo ya njaa. Mifugo tulionao walikufa kutokana na kiangazi. Tunategemea tu kushona fagio hizi na vipu kisha tunauza. Na mara nyingi tusipouza, tunalala njaa siku kama 2 hivi au hata 3.
Mzee huyu anaelezea KTN News kuwa alikuwa tajiri tajika aliyekuwa na miliki mifugo wengi katika kijiji hiki, ila kiangazi kimewala mifugo wote. Sasa amesalia maskini wa kuomba.
Mimi ni Amriat Egron. Hapa ni njaa tu. Mimi nilikuwa tajiri, kila mmoja ananitambua. Nilikuwa na ng'ombe wengi, ngamia, punda, kondoo na mbuzi, lakini walikufa wote kutokana na kiangazi hiki ambacho kimenifanya kuhuzunika na hata kunidhoofisha. Sina hata nguvu kwa kukosa chakula.
Hali ni mbaya kiasi kuwa mhisani huyu anaguswa mshipa, anaachilia machozi ya mdondoke. Mhisani mwenyewe ni mwanaharakati ya dhuluma dhidi ya jinsia ambaye pia ni mwanzilishi wa shirika la Dream International kutoka Marekani. Josephine Stegman ndiye ameipa familia hii matumaini. Josephine anasema kuwa familia hii inapitia hali ngumu na ameahidi kuwanunulia vyakula vya kutosha kila baada ya miezi mitatu.
Beautiful souls, I've given them a promise of food. I make sure they see it quarterly. The specification of the food that I described to them can last them every 3 months. I have committed myself, as long as I live until they get a good health, they'll get it.
Aidha, amewaahidi kuwajengea nyumba ili waishi maisha mazuri.
What is there, and I promise to build them a 2-room house at least. They can live like human beings. And I ask from them as their daughter to spread their generosity to the rest, not to forget where they come from.
Amewataka washikadau kujitokeza kumpiga jeki katika safari ya kuikomboa familia hii yenye upendo. Serikali ya kaunti ya Turkana hapa inasambaza chakula cha msaada kwa waathiriwa, shughuli yenyewe ikiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ambaye anaomba msaada kutoka kwa wadau ili kuwafikia wengi.
Nataka makampuni zote zile ziko Turkana, kama ni UNICEF, kama ni ile Oxfam, kama ni World Vision, kama ni hata ni ile Danish company zile ziko Turkana, KCDF, K Dr. Deep na zile zingine zote, watuletee chakula ili tuweze kupigana na kiangazi katika Turkana County. Na pia serikali kuu ituongezee chakula kingine ili tupate kuweza kulisha hawa watu.
Wakazi hawa vilevile wanapitia changamoto ya ukosefu wa maji huku wakilazimika kutembea kilomita zaidi ya 10 kutafuta maji kwenye mto huu wa Kawalase ambao umekauka, huku tegemeo likiwa kisima hiki ambacho wanasema maji yake si salama kwa matumizi ya binadamu.
Kila kitu nakunya hapo, na hiyo umbwa wanakunya kila kitu tu, watu nakuja kuongea kuogea. Sasa sisi nakunya.
Tunakuwa na shida ya homa, tunakuwa na shida ya kipindupindu, tuna diarrhea, na wakati tuna diarrhea tunaenda hospitali kujitibu.
Haya maji iko na shida kabisa.
Kiangazi hiki kinaendelea kuathiri wakazi wa kaunti ya Turkana kwa idadi kubwa, huku wengi wakidhoofika kiafya. Haya yanajiri miezi miwili baada ya Rais Daktari William Ruto kuzuru kaunti hii ya Turkana na kuzindua chakula cha msaada ambacho hakijawafikia wengi kutokana na ukubwa wa kaunti hii. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Nam, asante sana Mike Ekutan. Na hata baada ya kipindi cha shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya eneo la Pwani kumalizika, eneo hilo lingali linajivunia kuimarika kwa sekta ya utalii kutokana na kubadilika kwa kalenda ya masomo ikilinganishwa na miaka nyingine ambapo wakati kama huu shule huwa zishafunguliwa. Nyingi ya hoteli kwa sasa zina rekodi zaidi ya 70% ya wageni, kinyume na miaka ya awali ambapo huwa ni chini ya 40%. Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Ni mishemishe ya ni yupi atakayepata picha bora katika sehemu maarufu ya Mapembeni katika barabara kuu ya Moi jijini Mombasa. Wakenya wa matabaka mbalimbali wamesafiri kutoka janibu za mbali wakiwa wamejihami na simu zao ili kupiga picha, simu ambazo zimewanyima ajira wapiga picha ambao hushinda kupata kijungujiko. Kundi hili ni la jamii tofauti waliosafiri pamoja kama kanisa kutoka jijini Nairobi. Ikilinganishwa na wakati huu miaka ya awali, sehemu hii huwa na watalii wachache mno na haswa ughaibuni.
Ilikuwa ngumu sana si kutembea hapa, lakini sasa Mungu ametuwezesha kwa neema zake, tumeweza kufika mahala hapa.
Na ikawa wakati wa Disemba watu ni wengi sana, lakini pia tukanuia Januari tutakuja tupate watalii sio wengi, lakini I'm shocked, tuko wengi tu kama vile Disemba ilikuwa, lakini kwa hayo yote mambo sawa sawa.
Katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, taswira ni ile ile iliyoshuhudiwa mwezi Desemba. Watalii wengi wa kigeni wangalipo, huku wa humu nchini pia wakiendelea kumiminika.
Kwa sasa tuko sawa, watu wa Nairobi na pia tourist, all of them are here, na tunatarajia ndio iko sawa, lakini tunatarajia bado wageni kuingia. Usiku iko sawa, tuko na live music, tuko na DJ, especially kwa hii Chandarana it's very busy.
Kwa mujibu wa muungano wa vyama vya utalii ukanda wa Pwani, utalii unazidi kuimarika na kuwa hoteli nyingi zingali na wageni wengi kuanzia 70%. Na hili ni kutokana na mabadiliko ya kalenda ya masomo ambapo tarehe ya ufunguzi wa shule ilisongezwa.
Some years back, before this, we would open, people would close around 23rd, then open on 5th of January. So you find that the domestic market, where the parents they come with their families, you find that they would rush to prepare for the schools.
Na ili kuhakikisha hali hii imedumu, wadau wangali wanapendekeza kuruhusu ndege nyingi za moja kwa moja kutua Mombasa.
Going forward, I think we really need to look at how do we ensure that we don't go back to those old days of low season and closure of the hotels and all that. The only way to ensure that we don't close the hotels again because of low season is now to look at the open skies.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Chanji, ni ruhusu nitamatishe taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mengi zaidi nitakuwa narejea nayo kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema, kwa heri.